Unaweza kufikiri umefika. Kama hujui uendako, hata hapo ulipofika unaweza kufikiri umefika. Iko hivi, mtu anapokuwa na safari, kuna watu wa aina mbili wanapokuwa na safari. Mmoja anapanga safari akiwa anajua anakoenda, na mwingine anaweza akawa hajui anakoenda, lakini anatarajia apate maelekezo au msaada kwa watu ili aweze kufika mahali anakoenda. Sasa hao watu wawili, mmoja akipotea anaweza akagundua kwamba amepotea, lakini kuna mwingine akipotea hawezi kugundua kwamba kapotea. Bwana asifiwe. Huyu mtu ambaye hajui anakoenda ni ngumu yeye kujua kwamba kapotea, kwa sababu anakoenda hapajui. Kwa hiyo hata atakapofika mahali popote anaweza akafikiri kafika, lakini kumbe hajafika. Ila anayejua anakoenda ndiye huwa anapotea, na akipotea atagundua kwamba kapotea. Amen. Ndio maana ya kusema kama hujui uendako, hata hapo ulipofika unaweza kufikiri kuwa umefika. Bwana asifiwe. Mtu ambaye tunajifunza kwake siku ya leo ni Yakobo. Yakobo alifanya kazi ambayo nimeifananisha kama safari, akiwa na lengo la kumpata Raheli, lakini akampata Lea. Mwisho wa safari yake ilikuwa ni kumpata Raheli, sio Lea. Kwa hiyo alipofika mwisho wa safari akagundua kwamba niliyepewa sio Lea, sio Raheli. Akaanza upya. Kwa hiyo ukikosea, kuanza upya sio ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosea, kuanza upya si ujinga, unatafuta njia yako sahihi uweze kufika kwenye hatima yako. Habari ambayo tunajifunza siku ya leo ambayo tulisoma mwanzo wake ni kuanzia nyuma kidogo, mahali ambapo tunaona Yakobo alikuwa na ndugu yake Esau, akawa amemzunguka wakati ambapo baba yake aliagiza aletewe chakula kizuri anachokipenda. Sasa Yakobo akawa amemzunguka ndugu yake kwa kushirikiana na mama yake. Yeye ndiye akaandaa chakula alichokipenda baba. Alipopata kile chakula baba yao, ndipo akaachilia baraka. Baraka zikaenda kwa Yakobo. Lakini aliyekuwa amelengwa alikuwa ni mkubwa ambaye ni Esau. Sasa akakimbia kwa sababu ya ghadhabu ya ndugu yake. Akakimbia kutoka kwao, ndipo akaenda akajikuta amefika kwa mjomba wake Labani. Kwa kuwepo kwa Labani alikuwa amekimbia ghadhabu ya ndugu yake. Sasa alipofika kule akakutana na mabinti wawili ambao alimpenda mdogo. Kwa hiyo akaanza kutumika kwenye nyumba ya Labani ili aweze kumpata Raheli. Katika safari yake ya utumishi huo, lakini kumbuke kuanzia mwanzo kilichosababisha mpaka afike pale ni ule ubaya aliyomfanyia ndugu yake kwa kumzunguka, akaenda akabeba baraka kutoka kwa baba yake. Lakini aliyekuwa amelengwa alikuwa ni Esau. Kwa kilichofikisha hapo, kwanza amemkimbia ndugu yake. Kwa hiyo akaanza kutumika ili aweze kupata Raheli. Mwisho wa siku yule aliyetumika kwake, aliyetumika kwa ajili ya kumpata akamkosa, akapewa ambaye si. Ni kitu gani ambacho nataka kurudisha nyuma kidogo? Ukifanya ubaya ni mbegu, na ukitenda mema pia ni mbegu. Yakobo kilichompata, ule uongo aliotumia kumdanganya baba yake, alipokuja kwa Labani naye akalipwa. Badala ya kupewa Raheli akapewa Lea. Tena Biblia inasema ni majira ya jioni, inawezekana ilikuwa ni kwenye giza. Akapewa Lea badala ya Raheli. Kwa hiyo kila alichomfanyia ndugu yake cha kumzunguka, cha kumrubuni, akaja tena naye akakutana na changamoto ya namna hii. Kwa hiyo ukitenda mema ni mbegu, ukitenda mabaya ni mbegu. Kwa hiyo ujue kuna uhakika utavuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo alipotumika akajikuta amepewa Lea. Akaona hapana, ngoja aende kuuliza tena. Labani akamwambia havitendeki hivi, hatuwezi tukamtoa mdogo tukamwacha mkubwa, lazima atangulie mkubwa, alafu mdogo atatufuatia.
Vibaya nikifanya kazi tena. Akarudia tena akafanya kazi miaka mingine 7. Lengo ni kumpata Raheli. Kwa safari yake alijua kwamba mwisho wa safari yake ni kumpata Raheli. Kwa hiyo alipopotea akagundua kwamba hapa nilipotea, mwisho wa safari yangu sio kwa Lea bali ni kwa Raheli. Kwa akawa yuko tayari kurudia tena kufanya kazi kwa upya ili aweze kumpata Raheli. Akafanya kazi na akampata. Sasa ni kitu gani ambacho natamani tuweze kujifunza siku ya leo? Kuna mambo machache. Jambo la kwanza, Yakobo alikuwa ni mchapakazi. Kilichosababisha Labani amwamini kwamba huyu ataweza kumtunza binti yangu ni kwa sababu alikuwa mchapakazi. Leo hii wazazi tunapotaka mabinti zetu waolewe, hatuangalii kwanza kijana anajibidiisha na nini. Hata kama mkimwambia mahali akatoa milioni 5, lakini ni vizuri kujua, kupata uhakika juu ya maisha ya huyu kijana. Na vijana walio wengi sasa hivi hawapendi wazazi au wakwe wajue maisha ya kijana yalivyo. Labani alijua Yakobo ni mchapakazi kwa sababu kipindi ambacho amekaa naye amemuona kwamba ni kijana ambaye ana bidii, kijana ambaye anafanya kazi, kijana ambaye anaipenda kazi yake. Kwa alipomwambia anatamani kumuoa Raheli, hakuwa na kikwazo ndani yake, aliona kwa sababu ni mchapakazi, huyu anaweza kumtunza binti yangu. Akamwambia basi fanya kazi tena kwa miaka 7. Yakobo akawa tayari kufanya kazi tena. Alimwamini kwamba ni mchapakazi. Kwa hiyo ili uweze kupendwa na watu mahali popote, lazima uwe mchapakazi. Ukiwa mchapakazi hauchukiwi. Kila ofisi wale watu ambao wanachukiwa sana ni wavivu. Wavivu hawapendwi. Na wakati mwingine wakatamani hata kufanyiwa maombi, mchungaji, kwa kweli ofisini kwangu kuna roho ya kukataliwa. Sio roho ya kukataliwa, muulize ni mchapakazi. Inawezekana watu wanamkataa ni kwa sababu ni mvivu. Inawezekana watu wanamkataa kwa sababu hana kauli nzuri. Inawezekana watu wanamkataa ana sababu ambayo inafanya akataliwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu ambaye ni mchapakazi anapendwa. Hata wazazi wanapenda mtu ambaye ni mchapakazi. Kilichosababisha Yakobo awe mama yake aone amzunguke baba yake amwambie Yakobo kaandae chakula ni kwa sababu Yakobo alikuwa karibu na mama. Kama alikuwa karibu na mama, wewe na uhakika alikuwa ni mchapakazi, hakuwa mvivu. Kwa kama mtu sahihi wa kurithi baraka za baba ni huyu wa kiume, ni huyu mdogo. Siku moja nakumbuka miaka iliyopita, mama yetu mlezi kwenye umoja wa vijana kanisani kwangu, mimi nilikuwa ni kiongozi, alikuwa na binti mzuri ambaye niliona anaweza akafaa kuwa mke wangu. Sasa siku moja nikawa nimeenda nyumbani kwa yule mama kwa ajili ya mazungumzo ya masuala ya kiongozi, kumshirikisha yaliyojiri kwenye umoja wa vijana. Sasa nikasema hii ndo nafasi nzuri pia na mimi niweze kujifunza huyu binti akiwa kwao huwa anaishije. Kijana, ukitaka kuoa binti, wewe usimsubiri tu njiani na kwenye mtandao. Snapchat zinadanganya. Nenda mpaka nyumbani muone tena asubuhi kabla hajanao usoni utajua sura yake ilivyo. Nikafika nyumbani kwa yule mama. Sasa katika mazungumzo tu ya utani, yule binti akamwambia mama, na nilikuwa sijawahi kumwambia yule binti kwamba natamani kuoa au nina malengo haya, hapana. Binti katika utani akamwambia, eti mama, hivi itokee siku moja uone Dominic anakuja kujitambulisha. Mama akasema, kwako wewe siwezi kukubali. Yaani si kwamba atanikataa mimi, anamwambia mwanae kwamba wewe humfai Dominic. Akasema labda angekuwa binamu yako, kuna mtoto wa mjomba wake alikuwa pale. Akasema labda angekuwa binamu yako, lakini wewe utamtesa Dominic. Unaona kitu cha namna hiyo? Mzazi anajua tabia ya mtoto. Kwa sababu mama alikuwa ni rafiki yetu wa karibu, ametulea anatujua tukiwa vijana. Kwa alipotamka kitu cha namna ile, mimi nikanoti kitu, nikasema huyu sio mke. Akasema mpaka mama yake hamwamini, huyu sio mke. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo yangu niliahirisha kuanzia siku hiyo. Nikasema kama mama yake hamwamini, mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukifanya vizuri, ukaa karibu na wazazi, wanakuamini, wanakupenda.
Kuna watoto wengine wanasema wazazi wana ubaguzi. Hapana, si kwamba wana ubaguzi. Mzazi anapenda mtoto ambaye ni mtiifu. Mzazi anapenda mtoto ambaye ni mchapakazi. Wengine tu mnalea kucha ndefu, mnataka wafanyakazi ndani nyumbani ndio wafanye kazi. Utakuwa bomu baadaye. Yaani utakuwa bomu, sio kalaumu baadaye. Hata kama ni mzuri, uzuri hautakufanya uolewe, bali kitakachokufanya uolewe ni kwamba ni mchapakazi, una adabu, unampenda Mungu, ni mchapakazi, sio kwa sababu ya uzuri. Wapo wazuri wengi tu hawajaolewa, wazuri tu. Kwa kinachokufanya uweze kupata kibali ni kwamba wewe ni mchapakazi, una upendo, ni mcha Mungu, una hekima, una busara. Kwa hiyo Yakobo alikuwa na ukaribu na mama yake. Kwa na wazazi wanajua tabia za watoto. Huyo binti anakuambia mpaka leo hajaolewa. Na nikija kufuatilia wanasema alishawahi kumpiga kofi mama yake. Sasa fikiria ndio unaoa huyo. Utaanzisha gym nyumbani pale. Atakugeuza wewe kuwa punching bag. Kama amempiga mama yake, wewe mume ni kitu gani? Kwa hiyo wazazi wanajua tabia za watoto. Yakobo mpaka mama yake anaona ndiye mtu sahihi wa kurithi baraka za baba. Kuna kitu alichokiona kwa Yakobo cha tofauti kuliko Esau. Kwa ukiwa na kitu cha tofauti utapendwa na wazazi, utapendwa na jamii inayokuzunguka, kwa sababu ni mtu ambaye una kitu ambacho ni cha faida kwa ajili ya hiyo jamii. Yakobo akiwa kwa Labani, jambo lingine la kujifunza mahali hapa, alifanya kazi kwa malengo. Hebu tuseme kwa malengo. Alifanya kazi kwa malengo kwamba lengo langu nikishampata Raheli, nimemaliza kazi yangu, ninaendelea na majukumu yangu. Alifanya kazi kwa muda, ulipofika muda akamwambia mjomba Labani, naomba sasa uniruhusu unipe mke wangu na mali zangu, nifanyeje? Niende nikaanzishe familia yangu. Natamani kusema na watu ambao wako kwa mjomba Labani mpaka leo, hawajawahi kuanzisha miradi yao mpaka leo. Unafanya kazi kwa Labani mpaka unazeeka. Inakuhusu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Mungu alipotuweka, nilifurahishwa na neno aliyofundisha Baba Dini wiki kama mbili zilizopita. Akasema huwa alizungumza kwa Kiingereza, sasa kwa Kiswahili ilikosekana maana ya haya maneno kwa mara mbili kuhusu kazi. Alisema kwa Kiingereza tuna job na nini? Work. Kwa Kiswahili tuna kazi tu. Sasa mimi nikaa nawaza au itakuwa ndio inaitwa shughuli labda kwa Kiswahili. Kwa hiyo watu wote ambao Mungu ametuumba kuja hapa duniani, kila mmoja Mungu ameweka maono ndani yake na kazi utakayoifanya ya kwako binafsi, kwa sababu ukisoma kwenye Biblia anasema anaibariki kazi ya mikono yako, sio kazi ya mikono ya bosi wako, kazi ya mikono yako. Maana kila mmoja anayo kazi au wajibu wake ambao anatakiwa kwa, yani ana maono ambayo Mungu ameweka ndani yake, lazima aishi akiyatekeleza. Nilisema siku moja kwamba mtu ambaye anaishi akiyatekeleza maono yaliyoko ndani yake huwa anaishi kwa furaha, hana kitu kinachomsumbua kwenye ufahamu wake. Lakini anayeishi kwa kutekeleza maono ya wengine ni mtu anaishi kwa pressure sana, kwa sababu mpaka uelekezwe, mpaka uambiwe. Ukikosea unaambiwa hapo umekosea, lakini kama ni yako, nani atakwambia umekosea? Bwana Yesu asifiwe. Ukikosea unajirekebisha wewe kwa sababu ni kazi yako. Lakini Mungu hakutuumba tuje kuwatumikia kina Labani. Kila mmoja na kazi yake. Okay, ndio maana iko hivi. Ukitaka kujua kwamba una kazi yako, hata kama umeajiriwa, ukisha staafu ndio nakumbuka kwamba mimi wito wangu ni mfugaji. Na tayari umeshazeeka, umri umeshasogea, jua la jioni, ndio nakumbuka mimi ni mkulima. Una miaka mingapi? Karibia 70, umestaafu. Ikikaribia 70 hapo, ndugu yangu, hata ukianzisha mradi huwezi ukausimamia. Mwili hautaki, unagoma. Kwa hiyo fanya kazi kwa malengo. Muda umekimbia. Fanya kazi kwa malengo. Ilipofika wakati Yakobo akaona muda umefika, akamwambia mjomba, naomba unipe changu. Lakini kwa sababu alikuwa ni Likizo ofisini kwenu au ofisini kwako au mahali popote kwenda kufanya kazi, kama wewe ni mchapakazi mzuri, ukiomba likizo wanakuambia tunaomba likizo yako tuigawe kwa wiki moja moja. Kwa nini? Wewe ni mtu wa muhimu kwenye ofisi hiyo. Ukiona wanakuambia nataka likizo mwezi mzima, hamna shida, wewe nenda tu, ujue wewe bomu. Wanatamani ukapumzike, upumzike, upumzike. Kwa hiyo Yakobo alipoomba aondoke, Labani aligoma kwanza. Akamwambia niko tayari kuongezea mshahara, niambie unataka kiasi gani? Na kwenye ofisi ambayo wewe ni mtu ambaye unazalisha, wewe ni mtu wa muhimu, lazima utaambiwa hicho na bosi wako. Ukitaka kuacha kazi au ukitaka kwenda ofisi nyingine, atakwambia tuambie tukuongezee, tupande dau. Kwa nini? Wewe ni mbarikiwa, wewe ni Yakobo. Kila kitu unachoweka mkono wako kinabarikiwa. Kwa Labani alikuwa yuko tayari kumwongezea mshahara Yakobo ili aendelee kubaki nyumbani kwake. Lakini Yakobo akakumbuka, hapa mimi niko kwa Labani, ninatumika kwa ajili yake. Mimi mambo ya nyumba yangu nitayangalia lini? Akagundua ili aweze kufanya maono yaliko ndani yake, anahitaji ayafanye maono yake akiwa bado ana nguvu. Sio astaafu miaka 70 ndio aende kushughulikia maono yake. Hapana. Akasema wakati huu ndio wakati sahihi wa kwenda kushughulika na maono yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukifanya kazi, hata ninyi ambao bado hamjaajiriwa, hakikisha usiende kufanya kazi mpaka usubiri miaka 70, 65 ustaafu ndio uende kufanya kazi yako. Hapana. Hakikisha kazini kwako ulipo sasa pawe ni mahali ambapo panakupa mtaji wa wewe kwenda kuanzisha maono yako. Ndivyo alivyofanya Yakobo. Mtaji wake alipata kwa Labani. Kwa hiyo usifanye kazi kwa Labani mpaka unazeeka. Hakikisha unafanya kazi kwa muda ili upate mtaji wako kwa Labani, uweze ukaanzisha maono yako na wewe uajiri wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Muda wetu ni mdogo, bado tuna nafasi pia kufanya maombi. Naomba usimame. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya muda tu ni mdogo, ukipata muda tu unaweza ukasoma tu mistari michache. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 13 anazungumza habari ya kazi ya mikono yako au mtu kula matunda ya kazi yake.